Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Karima Story naye hajabaki nyuma bwana.
Imempata
Kuhusiana na jambo la Harmonize kumuimba Diamond kwenye uwanja bwana, live mbele ya mashabiki.
Diamond. Yeah, isa hatari. Watu karibia walikuwa karibia uwanja sio wasema una watu wangapi? Wengi sana. Harmonize akawa ameingiza alimpiga tu show yake fresh nini, wanashangilia. Sasa mwisho wa siku akaingiza kaneno ambako kidogo
Anasema sio baba Diamond analia, mama Dangote anacheka cheka.
unajua bwana angesema anacheka. Mama Dangote anacheka. Anacheka cheka. Yaani hivi unajua
Wewe sasa wewe sema wewe naye unataka wewe
Mtu unajua hizi kauli, unajua kuna kauli mbili ndugu yangu. Unacheka cheka nini wewe hapo? Unacheka? Unajua unaona mtu anakuambia unacheka. Unacheka cheka nini? Hapo mwanangu hapo vitu vitu tofauti.
Yaani kucheka cheka maana yake ndio kwamba mshakusha kusha kusha
Yaani mbea mbea fulani hivi, yani unacheka cheka. Sio Mama Dangote anacheka cheka. Pamoto hapo. Ndio maana watu wakamwambia yani unamtukana mzazi wa mwenzio.
Jali.
Watu wa wanasheria wa Insta. Unamtukana mzazi wa mwenzio.
Watu wenye vyeti vyao.
Wenye vyeti vya Insta kule wametulia. Wamepiga bachelor in law and science agriculture and economics. Wako pale wakamwambia unajua kumtaja mama wa mtu mbele ya kadamnasi kifungu chake kinasemaje kisheria?
Kisheria.
Harmonize. Watu wanasheria ma lawyers, yani tunaita wanasheria wa Instagram. Wanajifunza.
Lakini babu Tara anasema fresh.
Yeye anasema kwamba ila labda naye anaweza akabadilisha kwa ila hapa hivi. Labda anaweza akasema kwa sababu hapa wazazi sasa, wazazi unajua kuwataja angepambana tu na Diamond.
Kwa hiyo kijana ameenda sana.
Watoto wazazi tunaweka pembeni. Ndio maana hata Kalima anasema kwamba mimi siwezi kumuongea nani mtoto, ila Zari na mchamba kama kawaida, lakini mtoto si Tiffah si Nila ni sikafanya nini au mama yani hao wanasema mimi hao sipo, napambana na mhusika.
Au mamake Zari au babake Zari. Okay.
Lakini Zari anakuambia hivi, kama nataka kupambana pambana na mimi sio wanangu. Kwa hiyo Zari anasema kwamba anamchambiaga watoto wake. Sasa Harmonize na yeye kwa kusema alichokifanya kugusia kule kwa wazee wazazi, wanasheria wa Insta wanasema amekosea.
Okay.
Huo angeendelea kuchezea tu kumpiga vijembe nani?
Mondi mwenyewe.
Mondi mwenyewe, hata kama na kina Lava Lava, piga wote vijembe.
Kwamba Lava Lava nyota yake imepoa.
Imepoa kama uji wa asubuhi, piga tu vijembe wote. Kama nyie, kama ile ngoma Harmonize ana kama anaonyesha kama anatoka gerezani ile. Waga inaitwaje?
Kwamba kama Nyampara nime
Nyampala amefunguliwa pingu. Wale waliobaki wote walikuwa mle, ndio kina Lava Lava, piga vijembe wote. Kwamba mimi Nyampala nimepepea na mnyororo afu natembea kibabe. Piga vijembe lakini
Karima Story amepost hiyo video na kuja kusema kwamba hii familia mwaka huu ni wao.
watanyoka.
Akasema Harmonize utamuua kwa pressure. Malipo ni hapa hapa duniani. Diamond, hizi figisu umemfundisha wewe, ndo ulikuwa una mpiga vijembe Alikiba. Kwamba hii tabia ndo ilikuwaga yako ya kumpiga official Alikiba madongo kwenye show.
Show zake
Kwamba hii tabia ilikuwaga ni ya Mondi kumpiga matukio madongo vijembe Alikiba kwenye show zake.
ya Mondi vijembe
Sasa hizo figisu kamfundisha nani?
Zimerudi kwa zimemrudia yeye. Ndio ile when it goes around comes around.
Kwamba what goes around comes around.
Okay. Okay, sawa sawa. Kwa maana yake alichokuwa anakifanyia kwa Ali kimemrudia yeye mwenyewe kulingana na Kalima Story, sio sisi jamani. Kwa sababu mimi sijawahi kushuhudia Harmonize au ushamshuhudia Alikiba anampiga vijembe vya hivi nani? Alikiba vijembe vya hivi yani si vya hivi yani kama vya si, yani vilikuwa vijembe sawa, waambie dada zako akalia vi live yani unajua kwa hapa ni Mondi.
Alikiba kumpiga vijembe Diamond. Yani Harmonize yeye anamchana yani.
Sasa kwa mfano Mama Dangote tunamjua ni mama yake na nani? Na Diamond. Lakini angesema hata si wazazi ni mtu ngao tunaongea tunasema labda tukaongelea tu wazazi wetu sisi ambao tu au watu wajali.
Au labda atangesema kwamba hivi sio mama tunamuona shopping kali, lakini baba yuko barabarani anabeba viatu.
Ndio maana hata Baba Dangote mwenyewe bado ni sanaa.
Hiyo bado ni sanaa.
Baba Dangote mwenyewe asema nimesikiliza huo wimbo lakini nahitaji uwe na akili kusikiliza kuelewa anamaanisha nini. Umeona Baba Dangote mwenyewe mhusika ambaye anasema nilisikia na ila inahitaji utulie kuielewa kwamba anamaanisha ni, lakini kama kwa sababu alikuwa ameimba kwamba mama si wa kike nini wa kiume na analia.
Wengine wanaweza wasielewe.
Lakini angeimba tu kama alivyotaja pale kwamba Baba Dangote analia, ni analia, Mama Dangote anacheka cheka, Hapo ngesema ona ya kamchana, lakini sasa amevuka mipaka. Sawa kaimba, lakini kumtaja watu inakuwa sio ushikaji. Kwa Harmonize bana blaza, bwana ndugu, mashabiki wanalaumu.
Huyu hapa anasema kwamba asante sana mzee baba, kwa sababu kwamba konda zikonde, kwa sababu kwamba yani huyu Makonde bila kiki hawezi kuishi mjini. Phew, kwa sababu kwamba vya kurithi vinazidi.
Da, vya kurithi Vinini tena?
Kwamba vya kurithi vinazidi. Vitu vya kurithi vingi vingi.
Okay.
Kwa sababu kwamba pindi tunapotoka kuvuta kwamba pindi tunapotoka kuvuta kisha tunapanda kwa stage, chezea konde wewe. Kwa sababu kwamba yani ni noma kweli kweli. Kwa sababu kwamba hii lazima aisikie moyoni, aisee nafsi itamuuma. Kwa sababu kwamba jeshi kama jeshi. Sasa kwamba shogani hiyo jamani, ama saundi cheki. Kwa sababu kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Komondi amemlea, afu mwisho wa siku naye anabidi akue mle mle. Sababu unajua Mondi alikuwa anasemaga tu, anaimba tu, si waambie dada zako Kariakoo waje huku Ulaya. Watu wakasema amemwimba Alikiba. Kwa sababu Alikiba ni mtoto wa Kariakoo, kamuimba Alikiba.
Kwamba kunifananisha na
Kulikopea na Cinderella. Sio fresh Simba toka mbuga ya Tandale.
haiwezi kuwa fresh. Kwa hivyo alikuwa na chacha kidogo.
Yaani bora hapo uliposema Cinderella, watu kasema Cinderella, tukakumbuka kwa Alikiba ngoma zake ya Cinderella. Seti ni nini kulikopea na Cinderella? Haiwezi kuwa fresh Simba toka mbuga ya Tandale. Naona swala wana force tuwe sale sale. Viuno vidogo mnataka pensi ya Pepe Kalle. Simtaka kiti na hapa na kitanda mkalale. Afu Alikiba unajua alimjibugu hicho aliposema kitanda mkalale, akamwambia umeshatandika mwali wangu. Ali post Insta sasa kitambo hicho akasema da, mambo ni mazito sana. Umeshatandika kumbe na kitanda mwali wangu. Nikasema da, Alikiba naye ameanza kujibu. Nzee kwa ilikuwa ni hatari sana. Ila sasa hivi ameamua Harmonize featuring Diamond. Ni pamoto sana sasa hivi. Hii issue ni kubwa mno.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond ni unequipable. Ndio kitaalam tunaita hivyo.
Haipukiki.
Unequipable. Sasa kwamba Makonde anasema kwamba Makonde kashanuia
Liwalo na liwe.
Liwalo na liwe. Umeingia sasa kwamba jinsi ya kufunga kamba ya viatu kwa mitindo yote tofauti tofauti.
Jamani, ni siku moja nimwangalia na labda kuna style ambazo nafunga labda nikajifunza kitu.
Sasa kwamba Karima Story acha uchonganishi wewe, upendi watu waelewane, sio vizuri bwana. Kwa sasa kwamba ndio maana katika watu wanaomuombea afeli ni mimi. Sijui namuonaje huyu jamaa.
Namwambia Harmonize afeli.
Anamwambia Harmonize afeli.
Jamani.
Sasa kwamba wewe ni mpuuzi kweli yani. Bila kumtaja Diamond Platnumz upate kiki. Kama wewe ulifanikiwa kulelewa na baba basi kaa kimya, acha kufuatilia maneno, acha kufuatilia familia za watu.
Okay. Kama alifanikiwa yeye kulelewa na wazazi wote wawili, basi akae kimya.
Kaa kimya, acha kufuatilia
Familia za watu. Na ndio kitu kizuri sana. Sio vizuri unaamka asubuhi unataka kujua familia zako na kwaje, sio wanakula nini, unafanyaje, sio poa kabisa. Kwa kila mtu apambane na maisha yake, usifuatilie familia za watu.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.